Cha legacy, Nairobi iko nyuma yako. Na pia wacha nijitetee Nairobi kidogo, Your Excellency. Wewe ulitupatia pesa ya barabara mwaka wa 2016 2017 financial year, mabilioni ya pesa. Na Your Excellency, mimi nikiwa governor na access, naona akaunti zetu vile umetupatia pesa kutoka kwa serikali yako through exchequer, inakuja treasury, inakuja kwa akaunti ya county, inaenda kwa barabara. Lakini Your Excellency, ukimalizana na mambo ya NYS, ukimalizana na mambo ya mahindi na fertilizer, ukishapeleka watu jela, kwanza pongezi kwa hiyo. Hata sisi peleka watu jela sana, mpaka wafanyikazi wetu, mawakili wetu wa county, ile mabilioni tumepoteza, watu wako jela. Kitu ningependa kuomba ukimaliza hiyo, Your Excellency, hii kelele mingi tunapigiwa mimi na wewe na wananchi, mambo ya barabara. Tunajua floods zilikuwa Afrika yote. Rwanda floods zimeua, Tanzania floods zimeua, Solai floods zimeua, Garissa, Makueni floods zimeua. Nairobi tunashukuru Mwenyezi Mungu hatukupoteza maisha. Lakini Your Excellency, kwa hiyo pesa 2016 2017 ya barabara, ambapo hii pesa ingekuwa imemaliza kujenga barabara by June 2017 kabla ya uchaguzi. Ile pesa uliyotupatia Your Excellency Nairobi County 3.2 billion haikwenda kwa barabara. Wewe ulitupatia, ukiangalia Central Bank imeingia, ilipofika ikadivertiwa, ilipodivertiwa ikalipa mawakili, ilipolipa mawakili ikaenda kwa baadhi ya watu ambao walikuwa kwa uongozi wa ile ambayo ilienda. Kwa bahati mzuri, Your Excellency, kwota ya mwisho ya hiyo pesa zaidi ya shilingi milioni 500 iliingia, ulitupatia nikiwa governor. Nikaipata kwa ofisi. Tukajiuliza hii pesa ni ya nini? Tukaangalia records, tukapata ni ya barabara 57 za Nairobi City County. Tukachunguza hizi barabara ni gani, tukazipata. Tukaita makontrakta, tukauliza kwa nini hamujajenga hizi barabara na zinataka na kuisha 2017 June. Wakasema hawakulipwa pesa. Hii 3.2 bilioni hamkupata, wakasema hawakupata. Sababu sheria ilikuwa hainiruhusu kufanya kandarasi yoyote, sababu supplementary budget yangu ilikuwa bado. Tukafanya mkataba na wanakandarasi, Your Excellency, tukawaambia basi rudini barabarani, mwende mfanye hizo barabara as per certificate mkuje. Wakaleta certificate, Your Excellency, na tumelipa direct bila kudivert kutoka kwa Central Bank direct kwa wanakandarasi. Ninavyosimama hapa, Your Excellency, licha ya propaganda mingi, smear campaign mingi, hiyo pesa yako hapa unapokaa kuna barabara 15 ambazo zimeisha na zingine zinakaribia kuisha. New Donholm Road, Your Excellency, lami mpaka ndani ya choo za wananchi, hiyo imeisha. Watu wanakudanganya Sonko hawezi. Hiyo tumemaliza, Your Excellency, ukipita hapo utaiona. Mihango Kayole Police Station Road, mahali majority leader ni MC ako hapa. Hiyo tumeweka lami na imeisha juzi Sunday, Your Excellency. Na unaambiwa bado Sonko hafanyi kazi. Your Excellency, kuna Mihango Link Road ambayo inatoka na bypass, pia hiyo imeisha. Kuna Mihango Access Road inatoka Kangundo Road, pia hiyo imewekwa lami juzi, imeisha. Your Excellency, bado hapo Mama Lucy nje kuna drainage sewer pia 90% imefanyika, imeisha. Na kwa hiyo tu pesa yako, Your Excellency, ambayo 3.2 billion imeliwa na waizi. Your Excellency, Umoja Inako kuna relief sewer line ambayo inaendelea bado haijaisha. Tuko na sewer ingine Donholm Phase 5 Jacaranda, hiyo haijaisha, iko pale Greenspan, contractor ako hapo, Your Excellency. Kuna Kayole DOD Link Road 70% inaendelea, contractor ako hapo. Your Excellency, bado unaenda kwa mradi wa stima Industrial Area, ni vile huna wakati. Tuko na barabara tunaita Falcon Road, inaanzia Enterprise Road inaingia mpaka kwa kijiji ya Mukuru. Tumefanya drainage, tumeweka lami 75% barabara imeisha. Bado hapo tu unaenda karibu, Your Excellency, kuna Likoni Plainsview Link Road ambayo 60% imefanyika, contractor bado wako hapo, Your Excellency. Your Excellency, bado hapo tu umekaa 2 kilometers, 3 kilometers from here, we are doing a modern fire station under NAMSIP project ambayo ni partnership yetu na national government. Contractor ako hapo. Kulikuwa na changamoto, manyumba zilikuwa watu wamejenga structures hapo na ilikuwa ni shamba ya umma, lakini contractor ako hapo, fire station inaendelea. Kungekuwa na wakati ungeenda ku launch, lakini watu wako walikataa hiyo iwekwe kwa program, ndio Sonko aonekane hakuna kitu anafanya. Kwa hivyo Your Excellency, na hizi ni barabara zile karibu na hapa wewe umekaa. Kule kwengine bado Nairobi tunaendelea. Ukienda Kasarani maji mazuri tuko. Ukienda Dagoretti mama wau tuko. Masoko tunaendelea kujenga kila mahali. So sisi tunawacha watu wapige kelele, lakini kelele ya chura haiwezi shtua ndovu kufanya nini? Watasema mchana usiku wanafanya nini? Na kazi inafanya nini? Na Nairobi inaenda wapi? Licha ya drama mingi mingi lazima kazi tufanye. Kwa hivyo mimi sitaki kupoteza wakati sana, Your Excellency. Leo ni siku yako na tuko nyuma yako, Your Excellency. Usikuwe na wasiwasi. Mambo ya Miguna Miguna isikutishe. Hiyo loyalty, Your Excellency, hiyo isikutishe. Kwa sababu tuko na say kwa bunge letu la assembly, na pia hii watu yako walikuwa wamenisumbua sana, wananipiga left right center, lakini mimi nakuheshimu, serikali yetu ya kaunti inakuheshimu Your Excellency, na tuko na wewe, tuhakikishe umewacha legacy hapa Kenya mzuri. Mambo ya takataka, Your Excellency, ya mwisho ndio nikaribishe waziri. Nimekubali Your Excellency, tuko na shida ya takataka na nakupongeza sababu ya ile msaada ambaye serikali yako inatupea, na narejelea hii mess, hili janga la takataka si Sonko ambaye alilileta, ni takataka ambaye tuliipata haijakolektiwa kwa miaka mingi, na wale wanakandarasi Your Excellency wanaokota takataka, ulisema pale Moi Forces kandarasi yao zimeisha, na tunafuata sheria. The moment tuna renew hiyo contract zao, shida yetu ya takataka Nairobi haiwezi isha. Na tunajua pila yako moja ni job creation. Tumesema vijana wetu, youth wetu ndio watafanya hiyo kazi ya kucollect takataka. Tayari pale Dandora tunaweka factory ya kusaga takataka kufanya umeme. Hii mambo yote inaendelea Your Excellency, na bado pia tunahitaji msaada wako, tunahitaji msaada wa jeshi, tunahitaji msaada wa NYS, tunahitaji kuwa na partnership Your Excellency na national government, ndio tufanye Nairobi ukuwe mji msafi kama Kigali. Kule Kigali, Your Excellency, ndugu yako Rais Kagame kila mwezi anafanya clean up kwa Kigali, na wewe umeonyesha mfano mzuri pia, umeanza na pale Moi Forces, umeanza kuwa na clean up na sisi, na tunaomba tuendelee na hiyo partnership Your Excellency, na Mungu tutaweka mbele.
Wenzetu, sisi tunataka kuona Kenya yetu ikienda mbele, na Kenya yetu kwanza haiwezi kwenda mbele kama sisi wananchi wa jamhuri bila kujiuliza kabila, rangi au dini, hatuwezi kuja pamoja. Wengi huko wananishtumu mimi, oh, ulifanya nini kwenda kuongea na Raila? Raila ni Mkenya na niko na haki ya kuongea na kila mtu ambaye haja yake ni kuona taifa letu likisonga mbele. Sisi hatutaki mgawanyiko tena. Mwajua ya kwamba msingi wa chama chetu pia kama Jubilee tukiwa na Mheshimiwa Ruto ilikuwa kuunganisha jamii za Kenya, kuunganisha watu wa Kenya. Na mimi nitaendelea na msimamo huo. Watu wapige ile kelele wanataka, lakini mimi lazima nitaendelea kuhakikisha Wakenya wameishi pamoja na wameishi kwa amani. Mheshimiwa Sonko amesema hapa ati mimi nisiogope, nisitishwe, sijui Miguna. Mimi nataka niwaambie na nimwambie na niwaambie hata nyinyi, mimi naheshimu kila Mkenya, lakini sitishwi na mtu hata yeyote. Watu waelewe vizuri, heshima sio utumwa jameni, au ni namna gani? Mtu asifikiria ya kwamba mimi ni mtu ya kutishatishwa huko. Kama ni vitisho, tutaona vitisho itazidi upande ya nani. Mimi sio mtu ya kutishwa. Mimi haja yangu ni kufanya kazi na viongozi wote. Mimi haja yangu Sonko ni kufanya kazi na wewe, tuinue hali ya maisha ya hawa wananchi ambao wamekaa hapa. Tujenge barabara, tuwapatie title deeds, tuwapatie maji, tuhakikishe vijana wetu wamepata kazi, tujenge sewage, tujenge drainage. Mambo haya ndiyo ya muhimu kwangu. Sisi tumeungana pamoja. Unaona hapa tumekaa, mimi nimesema hata Babu Owino ambaye amekaa hapa sio adui yangu, ni rafiki yangu. Tuendelee. Haja ni tujenge. Aladwa ni ndugu yangu, tuendelee. Viongozi hawa wote wa Jubilee ni ndugu zangu, tuendelee. Tuache porojo, tuache upuzi, tufanye kazi ya kuinua hali ya hawa wananchi jameni. Ama mwasemaje wenzangu? Mnakubaliana na mimi? Tufanye kazi pamoja. Sisi tunataka kuona sura ya Kenya ikibadilika kulingana na vile tutabadilisha maisha ya wananchi wetu. Na ndipo tumesema wale watu ambao wataendelea kucheza na mali ya umma, mali ya wananchi, wajue siku zao zimehesabiwa na ni shida watapata. Tumesema ya kwamba kutoka sasa hatutaki kusikia mtu akitetea mwenzake ati mtu akiiba anasema ni kabila langu, ni dini yangu ambaye inadhulumiwa. Wewe uliiba peke yako, chukua msalaba yako peke yako. Au ni namna gani wenzangu? Na tumesema hiyo mali yote ambao watu wamechakua tutahakikisha imerudishwa, ndio itusaidie kujenga barabara na kupatia watu maji kulingana na vile tulikuwa tumepanga. Hatutaki tena siasa duni ya kugawanya watu, siasa ya kutumia kabila lako kujitetea na wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi, ni mwizi na utafungwa na utalala jela. Hakuna story ingine kutoka leo. Na ndipo tuwasema sisi tunataka kuungana, ile pesa, ule ushuru ambao Wakenya wanalipa, tuhakikishe ya kwamba ushuru huo umerudi tena kwa wananchi kupitia miradi ambayo itainua hali yao ya maisha. Na ndipo tukitoka hapa leo tukiungana pamoja na county government na wengine, tunaona na tunaenda kuanzisha mradi wa barabara za Nairobi. Na nimeamrisha ya kwamba barabara za Nairobi tukianza, na sisi kama serikali ya kitaifa tumeweka shilingi bilioni 4. County government pia imeweka pesa, na tumesema hatutaki vile contractor wanatangatanga barabara moja pale alafu wanaenda pahali ingine na mwishowe hakuna kazi. Tumesema hiyo pesa ambaye tumetenga, tuwataka kwanza barabara zote za Eastlands zitengenezwe kwanza mbele ya watengeneze barabara ingine. Na tutarudi hapa baada ya miezi 6. Vile Sonko alisema hapo awali tulitoa ingine bilioni 3 elfu 200, 3.2 billion ambaye mimi sijui ilienda wapi. Mimi nasema safari hii tunaangalia na macho wale ambao wamepatiwa kandarasi ya kujenga hizo barabara, wajue tunawaangalia. Nyinyi wananchi nawapatia jukumu pia, mkiwa mnatembea kwenda kazi, angalieni kama barabara zinatengenezwa, na kama hazitengenezwi mpige ripoti. Kila mtu lazima achukue jukumu lake na ajue ya kwamba pesa amepatiwa, kandarasi amepatiwa, hiyo ni pesa ya mwananchi na lazima ailinde na ifanye kazi ile ambaye ilikuwa inatakikana. Twataka kubadilisha taifa letu, and we cannot do so without unity. We cannot do so without integrity. So my friends, let us come together. Let us join hands. Let us understand that the future belongs to us, and that future can be prosperous so long as we are a united people who live with integrity and the fear of God. There is nothing we cannot achieve. Na ndipo mimi nasema kwa viongozi wenzangu, wacheni siasa ya uchafu. Wacheni siasa ya kufikiria ati kwa sababu umeonekana ukiandikwa hapo ati unati. Mimi nimewaambia kama rais wa Jamhuri ya Kenya, na nimebakisha miaka 4 Mwenyezi Mungu akinipatia uhai. Mimi niko kwa kazi. Mimi sina hiyo ujinga, hiyo utoto utoto ya kwenda kila siku. Mimi I am not there. Tunaelewana? Tunaelewana wenzangu? Sisi tuko kazini kulingana na ahadi ambazo tumepatia wananchi. Na zile ahadi sisi tulipatia wananchi wa Kenya kama Jubilee, hizo ahadi hazitofautiani na zile ahadi hata wananasa walipatiana. Njooni tufanye kazi pamoja kama viongozi wa hii jamhuri, tusaidie wananchi wetu, tubadilishe nchi ya Kenya. Mimi nasema Mungu awabariki, Mungu awalinde, tukae gangari na tuwe imara kama Wakenya, tupendane, tujenge taifa letu la Kenya. Mungu awabariki, asanteni sana. Thank you.